Uongozi wa klabu ya Azam FC umethibitisha kumalizana na klabu ya Yanga kuhusu usajili wa mchezaji Ditram Nchimbi aliyekuwa kwa mkopo Polisi Tanzania. Msemaji wa klabu hiyo Jaffer Iddi Maganga amesema Yanga iliwaandikia barua ya kumuhitaji mshambuliaji huyo ambaye yuko kwenye kiwango bora akiwa na timu ya taifa ya Tanzania bara Kill Stars nchini Uganda. Makubaliano kati ya klabu hizo yamefikiwa baada ya mchezaji mwenyewe kuonyesha nia ya kutaka kuhamia Yanga. Azam FC waliitaka Yanga iwalipe gharama za mchezaji kwa muda uliobaki wa miezi 6 kabla ya mkataba wake kumalizika. Kwa mujibu wa Jaffer Iddi, Azam FC walikuwa na nia ya kumuongeza mkataba Nchimbi, lakini baada ya mchezaji mwenyewe kuonyesha nia ya kuondoka wameamua kumwachia. Tumsikilize Jaffer Iddi Maganga, msemaji wa klabu ya Azam FC.
Kulikuwa na swala la Ditram Nchimbi, mchezaji wa Azam Football Club ambaye kwa mkopo timu ya Polisi. Klabu ya Yanga ilionyesha nia ya kumhitaji mchezaji huyo kwa ajili ya dirisha dogo. Tumeweza kuongea na Yanga, wameleta barua yao, lakini tumeongea na mchezaji mwenyewe ni kwamba ameonekana kwamba ana interest kubwa kwenda kwenye klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo Azam Football Club mara nyingi inakuwa haina vikwazo kwa wachezaji ambao wanataka kutoka kwenda kwa ajili ya vilabu vingine. Tumeongea nao Yanga na tumekubaliana mchezaji huyo bado ana mkataba miezi 6. Kwa hiyo tumekubaliana Yanga waweze compensate kwa maana ya kutoa kile ambacho sisi tunakihitaji kwa ajili ya kuwapa mchezaji huyo. Kwa hiyo Yanga wameshalipa kile ambacho sisi tunakihitaji na tumekubaliana vizuri. Sisi kama Azam Football Club kwanza tunashukuru Yanga kwa kuonyesha mshikamano kwenye hilo, lakini jingine ni kwamba tunamtakia kila laheri mchezaji huyo Nchimbi ambaye atakwenda klabu ya Yanga ndani ya dirisha hili dogo, na tunamtakia kila laheri. Sisi Azam Football Club hatuna kipingamizi na mchezaji kwa kule anapotoka.
Ili usipitwe na taarifa nyingine kama hizi, endelea kusubscribe na kama hujabonyeza alama ya kengele fanya hivyo ili upate taarifa nyingine nyingi ambazo zinaingia papo kwa hapo. Naitwa Tagato James Tagato.